Hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvunalo. Yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
Shemeji.
Karibu.
Vipi mwanangu yupo?
Mwanao sijamuona leo. Sijamuona kabisa leo ndugu yangu.
Kivipi? Kwa sababu akiwa haipo nyumbani najua yuko hapa kwa Tunu.
Ni kweli shemeji, lakini leo mimi muda mrefu sana nimekaa hapa natengeneza samaki wangu, sijamuona leo kuja huko. Kama unapenda labda upite ndani muangalie. Pita tu ndani muangalie shemeji.
Hapana. Hamna shida.
Ndio shemeji.
Haya.
Haina shida shemeji.
Vipi Tunu karudi?
Yaani Tunu alitoka asubuhi sana. Haya.
Pasco. Mwana.
Karibu bwana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Mambo vipi?
Aise safi.
Sawa sawa. Vipi hatujaonana ndugu yangu?
Vipi? Ni kweli?
Kwa kama wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa nimeenda Mwanza, nilikuwa nimechukua mzigo wa samaki.
Ndio. Yeah.
Alafu unajua changamoto zetu za biashara hizi, hasa kwa sisi wauza samaki wadogo wadogo.
Ni kweli, lakini ugumu wa maisha sio kwako tu ndugu yangu. Maisha ni magumu sehemu zote.
Samehe ndugu yangu.
Ni heri kidogo cha halali kuliko kikubwa cha nini? Cha haramu.
Sahihi kabisa. Shemeji vipi, anaendeleaje?
Shemeji ya jambo. Naona vipi biashara umebadili? Naona nyama eti?
Hapana, sio nyama.
Umeanza nyama ndugu yangu.
Haya.
Mazuri sana mwanangu. Hapa hii ndio napenda. Asubiri basi nimpelekee hata shemeji yako ndugu yangu.
Tony, Tony, Tony.
I say. Hivyo. Wewe jamaa wewe. I say kaka, nimchukulie hata shemeji yako bana. Halo. Mtoto. Ajali.
Tony, Tony, Tony.
Nitakuja, nitakuja.
Kosa langu mpenzi wangu, linatoka chozi langu mume wangu.
Naelewa jinsi gani unavyojisikia na naelewa ni maumivu gani unayoyapata, lakini mimi niko pamoja na wewe, nitakusaidia.
Tunu, rafiki mimi nakataa basi kwamba hawezi kunisaidia. Bwana, naweza. Lakini hebu fikiria mtoto mdogo kama yule kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi maziwa yamejaa, mwanangu hahitaji sasa hivi kunyonya, sijui yuko wapi.
Elewa, najua, lakini ya matatizo yanampata kila mtu, sio wewe tu. Wewe unakuwa muoga.
Mimi sio muoga tu, ila nafsi yangu tu kuna kitu inasema tumbo linaniuma tu.
Naelewa,
Maskini mwanangu ananiuma sana.
lakini taarifa washapewa polisi na imani watafanya kazi yao.
Polisi watanisaidia nini? Polisi hawezi kunisaidia kitu.
Na serikali ina mkono mrefu sana, na nina imani kwamba watafanya kazi yao.
Mwanzo wa asubuhi nimetoa taarifa kupotea kwa mwanangu, mpaka saa hizi hakuna chochote. Hapana, usiniambie kuhusu polisi.
Hivi unataka ujeze watu? Unataka ujeze watu humu ndani wajue msitoka hapa?
Tunu, usiseme hivyo.
Basi tulie, tuna jinsi ya kufanya.
Hawezi kufa mwanangu.
Haya basi nyamaza, usilie, jikaze.
Nashindwa kujikaza.
Kila mtu ana matatizo.
Sijui hata moyo wangu unawaza nini. Walinaniuma mwanangu.
Hata mimi pia naumia. Dada. Baby. Nimechoka baby wangu. Baby. Mbona upo hivyo? Mimi sikuelewi eti. Kuna kitu nimekuuzi? Naomba unisamehe mume wangu kwa kuchelewa kurudi. Siwezi kurudia tena. Nitoka rafiki yangu, alafu nikapita kwa Rebeka. Yeye ana matatizo sana.
Rebeka.
Yaani mtoto kapotea toka asubuhi, yaani toka asubuhi hajui anakula nini, hajui yupo vipi mtoto wake mpaka sasa hivi hajamuona.
Sasa hivi umetoka kwa Rebeka.
Nimetoka kwa Rebeka ndio. Mtoto anauma mume wangu.
Kwa yaani mazingira pale kwako ni watu wamejaa au?
Nilipokuta ni mtoto amejaa. Ila kwa sasa hivi nimeondoka pametulia kidogo. Ila ameniambia ametoa taarifa polisi.
Polisi?
Vipi mbona umeshtuka?
Ametoa taarifa polisi?
Eh. Mume wangu, kuna nini? Mbona upo hivyo?
Nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi pia nakupenda.
Hivi katika mahusiano yetu yote ushawahi kukaa hata siku moja kuwaza kwamba mimi na wewe tutakuja kutengana?
Kwani unaniuliza hivyo? Nisikilize. Kama wasiwasi wako ndio huo, mimi siwezi kuachana na wewe. Na wala sijawahi kufikiria kabisa kuachana na wewe. Ondoa kabisa haya mawazo kuyafikiria. Sawa mume wangu.
Tunu, nipo kwenye kiza kinene sana. Nipo kwenye kiza ambacho siwezi hata kupapasa. Na sina hakika kama utakuwa na mimi kwa muda huo.
Nisikilize mume wangu. Mimi si mke wako. Maana mimi mke wako ndio kuuliza shida zako. Shida zangu mimi nakueleza wewe, shida zako wewe unanieleza mimi. Sasa usiponieleza mimi nitamueleza nani mume wangu?
Ni kweli Tunu. Lakini sioni msaada. Sioni msaada wowote juu yangu mimi.
Mimi si mke wako. Na mimi mke wako nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe mume wangu.
Tunu, mimi nimeua mimi Tunu.
Nini?
Lakini sikukusudia, ni bahati mbaya tu.
Pasco.
Sidhani kama naweza kuleta masiara ya design hii.
Pasco umeua.
Tunu, tafadhali. Wewe ndio msaada wangu sasa hivi.
Pasco, umeua nini Pasco? Umemuua nani? Yuko wapi?
Tunu.
Pasco, mbona unanichanganya sikuelewi Pasco?
Tunu, nimeua mtoto mimi. Na nimeamua niufiche ule mwili maana sina la kufanya tu. Wewe ndio msaada wangu kwangu. Tafadhali naomba unisaidie. Naomba unisaidie mke wangu.